Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeamka salama siku hii leo ya uchaguzi, kuchagua viongozi wetu wa kitaifa, wa majimbo pamoja na wakata. Nikiwa kama mtumishi wa umma, nashukuru nimeshiriki zoezi hili katika kituo changu kukiwa na hali ya utulivu mkubwa, hakuna foleni kubwa za watu wamehamasika kujitokeza, wanakuja na kuondoka. Wafanyakazi wanaotusaidia kwa kweli wanafanya vizuri sana kiasi kwamba hakuna foleni zinazokuwepo. Niwahamasishe tu watumishi wenzangu wa umma kwamba zoezi hili ni haki ya kikatiba, ni zoezi la kitaifa ambalo kila mtumishi na mwananchi kwa ujumla anapaswa kushiriki kwenye uchaguzi huu kwa wale wenye vigezo, ambapo wanatakiwa kuchagua viongozi wao. Viongozi hawa tunawachagua ndio watakaotuletea maendeleo, watakaosimamia nchi yetu. Swala la uchaguzi halina mwenyewe, ni la watu wote, na niwahamasishe watumishi wa umma wale ambao wamefika kwenye vituo vyao au wapo kwenye maeneo ya kupiga kura wajitokeze kwenye vituo kwenda kupiga kura mapema, na wakirudi waendelee kupumzika au wataenda mashambani kufanya shughuli zao zingine za kifamilia na za kijamii na za kiuchumi. Wito wangu kwamba zoezi hili ni haki yetu na ni wajibu wetu kutimiza haki hii. Kwa hiyo niwahamasishe tena kuwaomba watumishi wa umma, twendeni tukapige kura mapema iwezekanavyo na turudi tukaendelea na shughuli zingine kama nilivyosema. Asanteni sana, nashukuru.